Na tunaelezwa kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii imewataka wale wote wanaotegemea biashara ya ujangili kuendesha maisha yao kutafuta shughuli nyingine ya kufanya, kwani imejipanga kufumua mtandao wote unaohusika kwa kushirikiana na polisi wa kimataifa ili kukata mizizi ya biashara hiyo. Beatrice Eric ameandaa taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi wakati wa kufunga mafunzo ya askari wa wanyamapori katika hifadhi ya Rungwa, wilaya ya Manyoni, mkoani Singida.
Kwa majangili nafikiri watafute kazi nyingine, kwa sababu pamoja na haya yote tunayoyafanya bado hawaogopi. Pamoja na mwelekeo wa serikali tuliokuwa nao huo sasa hivi, serikali ya awamu ya tano kuhusiana na masuala mazima ya majangili, lakini bado kuna watu ambao hawataki kukubali kwamba sasa hivi tuko kwenye zama zingine kabisa, sasa hivi tuko kwenye awamu nyingine. Mimi wito wangu watafute kazi nyingine.
Akizungumzia hali ya ujangili hapa nchini, balozi wa Marekani nchini ambao ndio wafadhili wa mafunzo hayo, Mark Chadres, amesema hali si nzuri, hivyo nguvu kubwa inahitajika kwa kushirikiana na sekta binafsi katika kukabiliana na tatizo hili la ujangili, ikiwemo kuwawezesha askari wa wanyamapori kutumia mbinu za kisasa.
This problem is so big that we have to work together. And what you see this month in this training is private sector people, people from non-governmental organizations like the Wildlife Conservation Society, the Rangers themselves, obviously, the Ministry of Natural Resources, the U.S. military, all of them have gotten together to do this training and to keep these stations operating.
Challenges. Equipment. In face of increasing poaching pressure, especially in wet season, and we can work effectively if we can get patrol vehicles, weapons, canvas boots, raincoats, and satellite phones that will only be used for emergency purposes.
Kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, Martin Laiboki, amesema katika sensa ya mwaka 2013 tembo walipungua kwa asilimia 50 kutoka tembo 110,000 mwaka 2009 hadi kufikia tembo 52,000.
Lakini kutokana na juhudi ambazo zinawekwa na taasisi za uhifadhi hapa nchini pamoja na serikali, idadi hiyo ya 52 zimekuwa stable na kwenye baadhi ya maeneo imeongezeka, na hata maeneo haya tuliyopo leo ambayo tumeshuhudia haya mafunzo ambayo ni maalum kwa ajili ya kuimarisha shughuli za doria, kwa kiasi kikubwa ulinzi umeimarika sana.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.